Nishati
Jiko nishati safi ya kupikia, umeme nafuu jikoni.
Makofi jamani, wakati anachukua jiko lake.
Ni mwendelezo wa zoezi la ugawaji wa majiko ya umeme kwa watumishi wa shirika la umeme hapa nchini TANESCO, zoezi ambalo limefanyika hapa katika mkoa huu wa Simiyu. Lengo la zoezi hili ni katika kuhimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tunashukuru sana kwa uongozi wa shirika kwa kutupatia majiko yenye gharama nafuu kwetu ambayo tutaanza kuyapikia na tutaweka hamasa kwa wateja wetu ili waweze kuendelea kuyapikia na kupikia umeme. Sisi tunaona ni fursa muhimu sana kwetu kama wafanyakazi wa TANESCO kwa sababu tunaenda kuwa machampion. Unapohubiri unaanza kuyaishi wewe mwenyewe. Sisi tutaenda tunatoa elimu na tunahamasisha wananchi wote wenye umeme kuendelea kupika kwa umeme katika kuhakikisha tuna reserve mazingira yetu.
Zoezi hili limeongozwa na mkurugenzi wa TANESCO kanda ya Ziwa, ambapo amewataka watumishi wa shirika hili kuhamasisha jamii katika matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Lengo letu leo ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote tunanunua majiko haya kwa bei hii ya ruzuku ambayo serikali yetu imetupatia. Tutumie, tuchangamkie fursa hii ili sasa tukianza kuyatumia sisi na kuzipata hizo faida ambazo nimezitaja, baadhi ya faida, itakuwa sasa rahisi sisi kwenda kueneza elimu hiyo, kwenda kutoa faida zinazopatikana kupika kwa kutumia umeme kwa jamii. Kwa hiyo twende tukaeneze sasa elimu hiyo kwa jamii yote ya Watanzania, kama mlivyosikia kwamba lengo ifikapo mwaka 2034 80% ya kaya za Tanzania ziweze kutumia nishati safi ya kupikia ikiwepo umeme.
Tunalishukuru shirika kwa kutuwezesha kupata majiko haya janja kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hii jiko janja linaenda kuokoa muda, lakini pia linaenda kuokoa matumizi ambayo yalikuwa ni matumizi hatarishi ya mkaa. Sisi kama wafanyakazi, kama Watanzania, tulikuwa tunatumia pia mkaa, na sasa kwa kupata majiko janja tunaenda kupunguza muda kwanza wa matumizi jikoni kwa sisi wenyewe binafsi, lakini pia kwa familia zetu, lakini pia tunaenda sasa kuokoa mazingira.
Nimeamua kuchukua jiko janja kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ili kuokoa nishati ya miti kukatwa, ili tuweze kupata uoto wa asili, ili mvua iweze kunyesha, tuondokane na ukame, ili tuweze kupata maji mengi yanayoweza kuingia kwenye mabwawa yetu ya umeme, ili tuweze kuzalisha umeme kwa wingi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.